Zaidi ya wanafunzi 2500 eneobunge la Mandera Mashariki watapokea ufadhili wa elimu wa shilingi milioni 50 kutoka kwa hazina ya serikali ya kitaifa ya ustawishaji maeneobunge. Mbunge wa eneo hilo Hussein Weytan aliwakakikishia wakazi wa eneobunge hilo kwa mchakato wa kusambaza fedha hizo utazingatia wanafunzi ambao wazazi wao hawawezi kumudu karo ya shule.
Mashariki Hussein Weytan Abdirahman aliwahutubia wakazi wa eneo bunge lake katika taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Mandera wakati wa uzinduzi wa hazina ya basari ya shilingi milioni 50 kufadhili wanafunzi kutoka familia maskini katika eneo bunge hilo.
This is meant for the most vulnerable, the most poor, the needy students in our community.
Na katika kuhakikisha usawa na uwazi katika usambazaji wa pesa hizo, mbunge huyo alitangaza kuwa amepanga kushirikiana na wazee wa jamii kuwatambua wanafunzi wanaostahili kupata ufadhili huo.
All the elders have agreed that the best model, the best way that we can give out bursary and it can reach the most vulnerable is through our elders.
Kamishna wa kaunti ya Mandera Henry Ochako pamoja na wazazi waliohudhuria hafla hiyo walisifia mpango huo wakisema utaboresha viwango vya elimu katika eneo hilo.
So ninaomba sana viongozi wale ambao mnatilia maanani kwa mradi kama huu wa CDF ambao unaleta maneno ya elimu kuwezesha wale wazazi ambao hawajiwezi watoto wao nao wasikose kusoma. Elimu wanasema kwamba is the major equalizer.
Kuna watoto wengine yatima, kuna wengine hawana kitu, yote inshallah watasoma vizuri.
Fedha hizo zitasaidia wanafunzi katika shule za upili, vyuo na vyuo vikuu. Maria Mbo nikiripotia Kurunzi Mashinani.